Serikali inafanya juhudi mbalimbali za uwezeshaji wananchi kiuchumi, ikiwemo kutoa mikopo yenye masharti nafuu kwa wafanya biashara ambao idadi kubwa ni vijana, ili kuwawezesha kuimarisha mitaji, kukuza biashara na kuongeza ushiriki wao katika shughuli za kiuchumi. Na hapa niseme, uwezeshaji huu unatekelezwa kwenye wizara hii kupitia benki ya NMB inayosimamia utoaji, usimamizi na urejeshaji wa mikopo yenye riba 7% tu. Na mikopo hii siyo ya vikundi, ni ya mtu mmoja mmoja, mwanaume na mwanamke mwenye biashara yake ambayo imesajiliwa, biashara ndogo kama wafano waendesha bodaboda, bajaji, hawa wachuuzi wa vitu mbalimbali, bidhaa mbalimbali, washonaji, wasusi. Kama mimi hapa nimesuka mwenyewe imependeza, ni msusi amenisuka, yuko kwenye kikundi chake cha ususi, anatakiwa afanyiwe usajili, apate kitambulisho cha mfanyabiashara ndogo ndogo. Lakini wauza mboga mboga, mama lishe, baba lishe na wote wenye biashara ndogo ambayo pato lao kwa mwaka halizidi pato ghafi la milioni 4. Hii programu inawahusu. Na hadi sasa tuna namba nzuri tu, wameshajisajili zaidi ya 100,000 na wameshapata mikopo. Hivyo nitumie jukwaa hili la leo kuweza kusema wanaume mbona hawazingatiwi? Tunawazingatia. Serikali ya awamu ya 6 kipindi chake cha pili inawazingatia. Mbona ni vikundi tu, mimi hatuelewani mtaa mzima, niko peke yangu. Njoo ujisajili na biashara yako ndogo upate kitambulisho cha kidigitali. Kupitia mikopo hiyo, jumla ya wafanyabiashara ndogo ndogo 4870 wamenufaika na mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 9.9. Hivyo natoa rai kwa wafanyabiashara ndogo ndogo kujitokeza na kusajiliwa kwenye mfumo wa usajili, mfumo wa kidigitali Management Information System, Digital Management Information System, kupitia maafisa maendeleo ya jamii katika halmashauri zao. Na tayari nasema zaidi ya 100,000 wameshasajiliwa na waliopata mikopo ni hao na fedha ni hizo, na zoezi linaendelea.